Ukinona tukipae, jaribu kunona kama uko mkonde, jaribu kunona. Ama uko mkonde, jaribu kuwe. Uko mnono, jaribu kukonda. Usikie, na tutaziongea kutoka hapa. Na ndio tulisema on Sunday, wanajeshi wakienda vitani, hata mtu wao akiumia wanambeba, wanaenda na yeye, hawawezi muacha. Lakini unapata sisi wa Kristo, in fact akiumia ndio tunamuumiza, tunakanyagia vizuri, maisha ya haraka na tuondokee. Tukasema tukue kama wanajeshi. Ukijua mtu anaumia, beba yeye. Usitake kujua watu watasema namna gani, kwa sababu ni mwanajeshi mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alikosa jeshi la kumbeba wakati alikuwa anaumia. Hata mke wake anamwambia ni nini unapitia hii yote, na si umtusi tu huyu Mungu, mambo iishe, ufe uondoke. Ni nini una shida hapa ukitaabika? Kwa sababu Ayubu hata zile vinonda alikuwa nazo kwa mwili hangeweza kujikuna kwa mkono. Alikuwa anatafuta kigunia joto, anajikuna nayo. I wish angekuwa na mke ambaye anachukua hiyo gunia anamsaidia. Ayubu akijikuna mbele na yeye anakuna upande wa nyuma, namwambia niko pamoja na yeye, lakini anamwambia nini? Mtusi huyu Mungu, uondoke, mashida yamekuwa mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati unapitia katika dhoruba, wakati mwingine unakosa mtu hata wa kukuuliza unapitia nini, unapitia hali gani. Na sisi wote labda kila mtu ashawahi jipata katika dhoruba ya jambo fulani, ushawahi jipata. Na mimi huwa ninapeana historia yangu kwa sababu huwa napenda, nasema ninaipenda sana ushuhuda wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati unapohubiri na ushuhuda wako huwa hata unasikia vizuri, kwa sababu Mungu amekupitishia. Mimi nilipoolewa nilikaa nayo na nikapenda ndoa sana. Ndoa ni tamu, haleluya. Na ndoa ni nzuri, ndoa sio mbaya. Watu ni yes. Mungu hawezi tuumbia kitu kibaya. Hawezi kutengenezea kitu kibaya, anatutengenezea kitu kizuri. Nikafurahia, nilikuwa nakula nyama, nilikuwa nakula chapati, nilikuwa nafurahia. Mume wangu alikuwa driver, nilikuwa namwambia tunaenda na wewe leo. Nikashinda kwa gari the whole day, nikifurahia kwa gari. From Naivasha to Nyahururu to Nairobi to Nakuru, tunafunga kazi jioni. Tunasikia namba iko na Nairobi na tuko Naivasha. Tunakuja Nairobi, tunalala Nairobi. Asubuhi tunaamkia namba saa 9 usiku. Tunaambia watu ingia kwa gari, tumeanza safari. Maisha ikawa mazuri. Tukienda nikiona kitu nasema nataka kukula. Nakula. Kwani nani mwingine anatafutiwa? Bwana asifiwe. Labda nilikuwa nakula karibu hiyo pesa yote alikuwa anapata. Tumeingia, unasikia kukula nini? Nyama, tukule. Unasikia kukula nini? Kunywa soda, kunywa. Inakuwaga mazuri maisha wewe. Bwana asifiwe. Hiyo story iko kwa YouTube, unaweza iangalia usikie kuhusu ya kwa hiyo anasema sausage. Wakati wangu wa kwanza kukula sausage. Niliona ni kadogo sana. Nikashindwa nitashika. Nikaona vile kako. Nikakauma mara mbili. Sasa hata nimeletewa fork na kisu. Hata vikate, nivikate wapi? Kisu ni ya nini na fork ni ya nini? Si naangalia hapo kwa sahani nakosa kitu kingine. Ni fork. Nikakachukua. Kauma mara ya kwanza, ya pili kakaisha. Ilikuwa mara ya kwanza. Nikararua tea bag, nikaweka majani kwa kikombe. Basi. Na nikauliza, kwani hawa wananiletea majani hawaleti kichungi? Hiyo chai ikarudishwa kitchen, nikaleta. Sasa nikaonyeshwa jinsi ya kutumia chai na hiyo kikombe.
Bila